Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo na karibu sana kwenye mahojiano maalum. Nafahamu kwamba kuna jambo ambalo unatamani sana kulifahamu na kulijua kutokana na kile ambacho kimejitokeza kwenye mchezo ambao umeamua hatima ya mnyama Simba baada ya kufuzu kwenda robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kushusha kichapo cha mabao 4-0 dhidi ya US Gendarmerie kutokea Niger, mechi ambayo ilipigwa uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni King Mweta. Kwenye mechi ile kuna kitu ambacho kimekuwa burudani na Watanzania wengi wamekuwa wakitamani kufahamu. Kuna tochi moja ilikuwa inaonekana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakawa wanajiuliza yule mzee wetu ni nani? Anatokea wapi? Ameanza kuishabikia Simba kutokea lini? Basi leo kwenye mahojiano maalum na Mpenja TV tutafahamu hilo na mengine mengi kumuhusu yeye na klabu yake ya Simba ambayo imempa furaha juzi tu hapa, na bila shaka tabasamu lake na hata juhudi zake ama mchango wake aliotoa kuhakikisha mnyama anakwenda robo finali. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Kwema?
Sama.
Wewe mzee wangu unaitwa nani? Maanake watu wanasema mzee wa tochi, mzee wa tochi, mzee wa tochi.
Mimi naitwa Bakari Abdalla Mzuzuri.
Na umeanza kuishabikia Simba lini?
Mimi sio kusabikia Simba, mimi nimejenga Simba Sunderland Sports Club. Nimesajiliwa na babangu toka mwaka 56. Naona nimesajiliwa na babangu mwaka 56.
Ndio. Kuwa mwana Simba.
Kuwa mwana Sunderland Sports Club mpaka ikaja Simba Sports Club. Naona.
Ndio. Na kwenye mechi hii ambayo ilikuwa muhimu sana kwa Simba, kabla ya mechi wewe ulikuwa unafikiria nini? Ulitamani kuiona Simba ikifuzu kwa namna yote?
Maana katika mchezo kuna michezo mitatu. Kuna draw, kuna kufungwa, kuna kushinda. Sasa nilionelea bana, kila mmoja na mchezo wake. Mchezo wa mpira uko ndani na nje. Au sio bana?
Ndio.
Ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ndio.
Sasa mimi nilionelea nicheze mchezo wa nje wa uwanja ili mradi tupate ushindi. Manake ilikuwa magoli yanapatikana lakini yanarushwa juu. Maana yake nini?
Kumbe ile kosa kosa zile kuna namna pale.
Kuna namna. Kuna namna. Kuna watu wengine hawatupendi sisi Simba tupate ushindi. Naona. Sasa nikamwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu niombe maneno yangu saba tu. Na imeelekea kwa kweli, na nashukuru alhamdulillah. Sio mimi peke yangu, kuna wazee wenzangu vile vile tumesaidiana. Maana usijitape wewe peke yako wewe, hapana. Yaani zile dua tuko kama watu saba tulifanya ile madua bana. Ila mimi kama kiongozi wa pale wa mpira na maendeleo makao makuu Simba Sports Club.
Watu wengi walikuona na tochi wanajiuliza ile tochi kwanza, ule mwanga ulikuwa unafika kweli kule? Ulikuwa unamuelekezea nani ule mwanga?
Ule mwanga lazima ufike. Hii ina mita 45.
Hatari.
Lazima ufike.
Na ulikuwa unafika, maana ulikuwa unamtafuta kweli kweli.
Ulikuwa unafika, ndio nilikuwa namtafuta golikipa yuko wapi.
Na ulimpata.
Nilimpata ndio maana nikatulia kimya. Tazama katika picha yako.
Unasema naye tu. Maana ile picha nayo hapa ulikuwa unaangalia vizuri sana namna ambavyo ulikuwa unasema naye. Acha nikuoneshe. Maana ulikuwa kile kiwango cha umakini ni cha daraja la juu sana.
Ndio ilivyo. Lazima kama wewe mchezaji wa tatu, au sio bwana? Inabidi uwe makini. Sio unacheza cheza ovyo tu. Mbele kulikuwa na vijana wangu kule wanacheza, nikawaambia pisheni kidogo ili mradi nimuone yule mtu nayemtaka mimi nayemkusudia. Kweli nimemuona katika nkali yangu ya mali na alhamdulillah nashukuru.
Umpate. Na watu wengi wanajiuliza kwamba kwa umakini ule ambao ulikuwa nao, manake ulikuwa una uhakika kabisa yani na jambo lako bwana.
Mimi jambo langu yani ni ushindi.
Hii hapa clip yenyewe. Unaona umakini huo?
Ndio, simuona hapo?
Umeona unavyomsaka?
Umeona hiyo? Nimefanyaje hapo?
Yaani unamsaka kweli kweli.
Namsaka, lazima nimsake.
Na akajichanganya akaingia kwenye 18.
Kajichanganya kaingia katika 18 tukapata ushindi.
Hii mzee wangu, hii ni tochi kweli au ulinunua wapi?
Hii kwa unataka kuninunulia?
Hapana, nataka nijue manake kama mwanga wake mita 45 sio mchezo.
Ndio mwanga wake mita 45, ila kwa kuwa wewe nikikuonyesha namna hiyo utasema hii ndio simu.
Mbona kama simu hii?
Sasa simu ndio kuna maelekezo yake humu ndani yapo. Wewe hutaki maelekezo?
Nataka.
Maana lazima ukiishi na wazee lazima uwe na maelekezo.
Ndio, na mimi nahitaji
Lazima ukae na mzee, wazee kama hawa ukae nao ili mradi wakueleweshe dunia inakwendaje. Bana. Sasa hii ni dunia inakwendaje?
Sawa sawa.
Bana.
Emu iwashe kidogo nione kidogo mwanga wake unapotokea mzee wangu. Bana, unaona mambo hayo? Hatari hiyo. Hapo hiyo ndio inaenda kwa goalkeeper.
Inakwenda hiyo.
Wakati naangalia ile mechi, mimi nilikuwa uwanjani pale. Kuna muda nikaona goalkeeper kama anakwepa, unajua anakwepa nini yule?
Ndio. Hiyo shauri lake kwa kuwa yeye ana yake vile vile. Kila mmoja anatumia ujuzi wake aliompa baba yake. Naona bwana. Ndio maana nikakwambia hivi, mimi nimeanza toka Sunderland. Sunderland mimi nimecheza mpira, nilikuwa na Cosmopolitan, au sio bwana? Nikapiga jiwe. Goli ile pale lakini nimepiga jiwe. Naona hiyo?
Jiwe lilitoka wapi tena?
Sijui kila mmoja na maarifa yake bwana.
Aise.
Mimi toka Sunderland nimesajiliwa mwaka huo. Mwaka 50 na ngapi? 56.
56 hiyo.
Nimesajiliwa na babangu mzazi.
Kumbe mpira una mambo mengi.
Mpira una mambo mengi, sio mpira uwanjani tu, hapana. Mpira wengine wanacheza nje na ndani. Na usipocheza nje na ndani kwa kweli sio mpira huo.
Wakati timu ya taifa ya Senegal inacheza mechi ya marudiano na Misri ya kufuzu kombe la dunia, kuna kijana alitapakaa sana kwenye mitandao akiwa na tochi yake. Ulimuona yule kijana?
Mimi sikumuona kwa kuwa mimi sishabiki nchi za nje. Mimi nashabikia Simba Sports Club tu kwa kuwa ndio timu yangu nilolelewa. Bwana, imenizaa, imenilelewa katika Simba Sports Club, nimelea hapa.
Na kwa namna ambavyo unaiona timu yako ya Simba, unaiona ikifika hatua gani msimu huu? Kuchukua ubingwa ama fainali?
Inshallah Mwenyezi Mungu tutamuomba bwana, ili mradi tupate ubingwa mwaka huu. Ila kuna fitina ndani yake, sasa lazima tujitahidi. Tutakaa jopu la wazee tujitahidi. Haizuru vijana wa siku hizi nyinyi hamwataki wazee. Wazee ndio wenye conference nzuri.
Mzee wangu, hii simu kweli?
Simu, kwani wewe simu wewe kuna hii
Em nipigie tuone hapa kama inaita.
ngoja.
Au nikupigie mimi?
Wewe namba yako si unayo humu? Nani aliyonipigia wakati ule?
Alikupigia?
56 55 nani?
Ah, huyo atakuwa Chiko. Huyo atakuwa Chiko.
Chiko au sio? Ndio.
Hem, tuandike ya kwangu.
Kaniambia Chiko.
07 7 hii hapa, 53 53 alafu eka 70
53 70
72 43 hiyo.
72 43, au sio bwana?
Hem, tutwange hicho kitu tuone wazungu wamo? Mbona kitu hakiji mzee wangu?
Sijui mwenyewe.
Au mtandao?
Si hapa namba yako?
Hiyo ndiyo.
Sasa sio namba yako hiyo?
Ah, mbona sasa
Na mtandao hapo uko full kabisa hapo.
au kwangu? Na mimi mbona uko furu? Au ndo haya tena mambo yenyewe mambo mengi.
Sio mambo hayo. Wewe mwenyewe umenipa namba hiyo hapo au nimpigie Chiko?
Au tuingize namba nyingine tubadili.
Ingiza.
07
07 ngapi?
89 9 56 64 20.
8 9 5 6 6 4 20, au sio bwana?
Tupige tuone wazungu wamo.
Wazungu nini wasikuwemo? Hii sikatengeneza China huyo.
Bana, wazungu hawa hapa wamo.
Umesikia? Sasa wewe una wasiwasi gani? Hii simu. Ila simu ina mambo yake. Bwana.
Basi mimi nikawa najiuliza hizi tochi zimeingia lini?
Unajiuliza hizi tochi zimeongea lini? Basi ndio hivyo. Kwa kuwa nini ukikaa na kitu chochote lazima uwe ufikirie mbele nitafanya nini? Bwana.
Na wakati unaenda uwanjani ulikuwa unafahamu kwamba utaitumia hii kama silaha.
Nani? Hiyo sio silaha. Hii kama ni simu kama kawaida. Ila kama mambo nimeyakuta mabaya ndani ya ground, mimi ni mzee, lazima nawaambia wenzangu vipi hapa mbona kuna hivyo? Bwana. Sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Ule ulikuwa ni mwanga tu wa kawaida au na wenyewe ulikuwa ni mwanga unasafisha?
Ni mwanga hili sasa Mungu mwenyewe ndo anayejua kama katupaisha mwanga mwingine au vipi. Maana hapa huwezi kusema mimi ndio hodari, hapana. Mwenyezi Mungu ndio yupo. Mimi saa nyingine naweza kufa hata sasa hivi. Au sio bwana? Naweza kufa hata sasa hivi, lakini Mungu mwenyewe ndio anayejua huyu hawezi kufa leo, atakufa kesho. Mimi siwezi kuelewa. Bwana.
Kwa namna ambavyo uliona ile hali ya mashabiki wa Simba pale Benjamin Mkapa, ukirudisha kumbukumbu nyuma wakati wa Sunderland, unawaona mashabiki wa Simba wale wale wakiwa na tabia ile ile ya kuishangilia timu yao dakika zote, au kuna utofauti?
Yaani toka izaliwe Sunderland, au sio bwana? Na hii Simba ya sasa hivi vijana, au sio bwana? Yaani ule ushangiliaji kama umekuwa kama ndio baba yao.
Ndio balaa.
Balaa. Toka Sunderland mpaka hivi sasa Simba Sports Club. Ushangiliaji ndio ule ule.
Yaani kila siku ikiongezeka vibe inakuwa kubwa.
Yani inakuwa vibe kubwa sana kabisa. Wala hamna matatizo.
Na hivi msimu huu ubingwa wa ndani hapa mtauchukua kweli?
Inshallah Mwenyezi Mungu yupo.
Make wale watani zenu kule wako kileleni.
Ngoja kwanza, Aizuki wako kileleni. Kwani miaka mingapi? Miaka mitatu yote, miaka minne yote walikuwa kileleni. Wana pointi 16 lakini sisi tukawavuka. Wana pointi 10 tukawavuka. Wana pointi 8 tukawavuka. Sasa hii inategemea jinsi ya michezaji, ya uchezaji. Wachezaji wetu wazuri sana, nashukuru wamecheza vizuri na wana viwango vizuri vya mpira, lakini kwa kuwa nini? Mpira unachezwa mara mbili, mara tatu. Au sio bwana? Saa nyingine mtu anaweza kuzidi akili groundini au nje ya ground. Sasa kuzidi akili pale kwa kweli, sasa wewe inatakiwa upindue akili ili ufanye nini? Sio ende hivi hivi ovyo ovyo tu.
Lakini ukiangalia hivi unaonaje mambo?
Naam?
Wewe ukiangalia hivi unaonaje mambo yanaendaje? Ubingwa upo?
Ubingwa? Ubingwa upo, kwani mpira si bado mechi ngapi?
Baba, bado mechi za kutosha.
Bado mechi chungu mzima, au sio bwana? Basi wala hamna shida. Ubingwa upo na tutaupata ubingwa inshallah, Mwenyezi Mungu yupo. Maana kwa kumwomba Mwenyezi Mungu tu. Wao watangulia hata mechi ngapi sijui, lakini sisi tutakuja kwa kuwa tuna mechi zetu za kimataifa, hiyo sisi ndio inatufaa tunarudi nyuma. Lakini ubingwa inshallah Mwenyezi Mungu, tutamwomba Mwenyezi Mungu, bwana tutapata ubingwa.
Lakini hii tochi vipi? Kwenye mechi za dabi ile Simba na Yanga umeshawahi kuitumia?
Wapi?
Kwenye mechi zile dhidi ya watani mkikutana na watani.
Kila mechi na mechi zake bwana, sio mechi za Uruguay tu afu unatumia, yani unapoteza akili.
Kwa unatumia kimataifa?
Ya kimataifa ile, kwa kuwa sisi tuko watu wangapi kule?
Kweli wachache.
Tuko watu wangapi? Wa sita eh? Au sio? Yanga wako wangapi?
Mimi ukiniuliza unanibana.
Wako mkiani kabisa au Yanga wewe ndio mama umevaa fulana yako ya Yanga Yanga au sio?
Haina Yanga wote hii. Hii si nimejisitiri tu.
Ah, asante.
Au nizawadie jezi basi ya Simba.
Nani?
Mimi nitaivaa.
Ah. Ngoja, ati unajeza Simba hapo?
Nitaivaa mimi.
Inapatikana ya kwetu.
Tutaenda tutaichukua.
Ya kwetu mpira na maendeleo. Inapatikana. Mpe huyu.
Basi hamna neno, limeisha hilo mzee wangu. Mimi naipokea na naitinga.
Sawa, nataka uivae kila siku.
Kila siku. Kila siku.
Ndio.
Basi hamna neno.
Au atakufukuza kule Jangwani.
Nikienda kufanyaje? Kwa majukumu haya ya Mpenja TV. Manake kwanza nina salamu Baraka Mpenja na kusalimia sana.
Asante. Mwambie asante sana mzee wa Simba Sports Club. Bwana anakusalimia na wewe vile vile.
Manake amesema bwana vijana hakikisheni mnampata.
Ndio kama hivi umenipata na vijana wangu si ndio hawa?
Ndio.
Au sio bwana? Umenipata. Hamna shida.
Na kwa namna gani unarithisha ile mapenzi yako kwa Simba kwa vijana wako ambao wako ndani ya tawi la mpira na maendeleo?
Vijana wangu mimi wako smart sana. Tena ninawashukuru kwa kuwa wanafanya kazi zile kazi tulikuwa tunafanya sisi zamani. Mimi ni mzee tu nimekaa, lakini wanafanya kazi nzuri sana, mimi nawashukuru. Na nataka wao waongeze bidii zaidi. Naona vijana waongeze bidii zaidi ili mradi tuwe nini? Tuwe stable, Simba isonge mbele. Na Simba itasonga mbele daima. Naona bwana.
Na mzee wangu unazungumziaje utendaji kazi wa msemaji wenu mpya Ahmed Ally?
Aha, huyo msemaji ni mzuri. Nimemsikia hafizi yake ni nzuri na anazungumza vizuri, azungumzi kiushabiki. Pale mimi ndio nampa hongera.
Bana, azungumzi kiushabiki, anazungumza jinsi mpira unavyochezwa, jinsi mpira unavyotaka kucheza, jinsi mpira uongozi unavyotaka kufanya, ndio ule. Lakini kiushabiki hana. Mimi pale kwa kweli namshukuru sana na mnataka yaendelee hivyo hivyo. Bana.
Yuko professional.
Mimi sijamjua huyo kijana. Bana, lakini inshallah namsikia katika sura.
Na mimi nitajitahidi, lazima nimlete.
Sawa, mlete. Mlete anione. No.
Sawa, na kusema kweli nimefurahi sana kuzungumza na wewe, maana yake ni bahati kubwa kweli kweli.
Ndio, inshallah. Na mimi nashukuru.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, natumai kwamba kiu yako sasa imekatika. Umefahamu mengi historia yake na klabu ya Simba toka Sunderland mpaka Simba Sports ambayo sasa tunavyozungumza iko robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaambiwa mpira una mambo mengi na unaambiwa tochi pia inakwenda mita 45, sio mchezo hiyo. Mimi naitwa Oscar Nixon Nkembo, mwamuzi wa kati. Hii ni Mpenja TV na kumbuka kwamba tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Watafute Instagram kama K4S Security. Tunao pia Merere Sportswear ambao hawa ni wauzaji wa jezi original za michezo, na ukihitaji kuprint basi jezi yako wana print kwa bei nafuu. Wanapatikana Kariakoo, mtaa huu wa Msimbazi. Ukipita maeneo ya Mafia pale unapata mambo yanakuwa vizuri. Tunao pia Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa raba kali na viatu vya aina zote. Wanapatikana Kariakoo jirani na Big Bon Shell. Ukienda pale mambo yanakuwa bomba. Tunao Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports Club. Ukihitaji uzi wa Simba ule wa Visit Tanzania ama ule wa kawaida, basi ukipita pale maduka yote ya Vunja Bei ambayo yanapatikana nchi nzima, mambo yanakuwa bomba kabisa. Lakini vile vile tunao GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Hii ni Mpenja TV, endelea kukaa karibu na sisi, yote makubwa na mazuri yanakuja.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.